Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, leo karibuni sana CBE. Tuko hapa kuzungumzia maadhimisho ya miaka 60 ya CBE, ambapo CBE ilianzishwa mwaka 1965 Januari tarehe 21 na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo alizindua Chuo cha Elimu ya Biashara hapa Dar es Salaam. Na hivyo sasa tarehe 21 Januari mwaka huu 2025 tutakuwa tunaadhimisha miaka 60 tangu CBE kuanzishwa, na tunashukuru tutakuwepo na mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko ambaye ndo atakuwa mgeni wetu rasmi. Hivyo tunawakaribisha Watanzania wote, taasisi mbalimbali, sekta ya umma na sekta binafsi kuja kuhudhuria na kuweza kuona yale mazuri ambayo CBE imeyafanya ambayo tunajivunia kwa miaka 60. Pia kutakuwa na viongozi mbalimbali na mashirika kadhaa ambayo tunashirikiana nayo kutoka sekta binafsi na sekta ya umma. Katika hiyo siku ya tarehe 21 tutaweza kushuhudia mambo mbalimbali CBE ambayo imekuwa yanafanya katika kwenye majukumu yetu matatu: kutoa elimu ya biashara, lakini kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. CBE tukiangalia ile ya mwaka 1965 mpaka sasa hivi imekuwa katika nyanja zote hizo ambazo nimezizungumzia. Tukianzia kwenye nyanja ya taaluma, CBE ilianza ikiwa na programu moja tu ya stashahada ambayo ilikuwa inaangalia mambo ya uongozi wa biashara, yani business administration, na ilikuwa na wanafunzi 30. Lakini sasa hivi tunaongelea CBE ambayo imepanuka ikiwepo kwenye campus 4 na ikiwepo na program ambazo zimeongezeka. CBE baada ya kuanzishwa mwaka 1965 tuliona umuhimu wa kusogeza huduma ya biashara kwa wananchi. Kwa hiyo tulienda tukafungua campus nyingine Dodoma mwaka 1983, lakini pia mwaka 2007 tulifungua campus nyingine kanda ya Ziwa pale Mwanza, na 2013 tulifungua campus nyingine Mbeya. Hivyo imetusaidia kuongeza udahili na kuweza kuwafikia Watanzania wengi sana. Lakini tukiangalia CBE ya miaka 60 tumeboresha pia hata utoaji wetu wa huduma ya elimu. Sasa hivi CBE kwa upande wa program za masters unaweza kuzipata pale popote ulipo kupitia elimu ya masafa, yani kupitia online. Kwa tunatoa online masters programs kwa wanafunzi ambaye kwamba hahitaji kuwepo campus, anapata pale alipo, anakuja tu campus kwa ajili ya kufanya zile test na kufanya ile mitihani yake ya mwisho wa muhula. Hivyo tumekuwa tunaongezeka, na tukiangazia kwenye nyanja ya taaluma, tulivyoanza 1965 tulianza na program moja tu, lakini sasa hivi tuna program 63 kuanzia ile ngazi ya stashahada, shahada pamoja na shahada ya uzamili. Hivyo tunawakaribisha sana kuja kushuhudia maendeleo, lakini pia tumekuwa tukiboresha. Sasa tunajua kabisa tuna shida ya ajira, lakini kupitia maboresho yetu ya mitaala tumeanzisha program kama za atamizi za biashara, ambapo wale wanafunzi wenye bunifu zao wamekuwa wanazileta, tunazilea tukishirikiana na wadau kutoka sekta binafsi na sekta ya umma, na hivyo wanafunzi wetu wamekuwa wanaweza kupata ile elimu ya kujiajiri kwa kulea zile bunifu zao na kuweza kusajili biashara zao kwa kuwepo maeneo ya chuo. Hivyo imetusaidia pia pamoja na kuzalisha wataalamu wa biashara, tumekuwa pia tunaweza kuzalisha na wafanyabiashara wakiwepo katika mazingira ya chuo. Hivyo tunajivunia CBE ya miaka 60 ambayo imekuwa katika kutoa elimu ya biashara, lakini pia imekuwa katika kufanya tafiti. Chuo chetu kimekuwa kinafanya tafiti mbalimbali na kimekuwa kinatoa mchango mkubwa sana kwenye sekta ya biashara, lakini pia sekta ya uchumi. Kwa miaka hii kuanzia 2020 tumekuwa tukifanya kongamano, ambapo kwenye ile kongamano tumekuwa tukiwasilisha mawasilisho mbalimbali ambayo yamekuwa yakionyesha tafiti ambazo wataalamu wetu wamekuwa wakizifanya. Lakini pia CBE imekuwa ikijielekeza zaidi kwenye kuchangia kujengea uwezo pia jamii. Tunatoa mafunzo ya muda mrefu, lakini pia tumekuwa tunatoa mafunzo ya muda mfupi ambayo yamekuwa yanafanyika katika kuwajengea uwezo wa wajasiriamali kujua elimu ya biashara, lakini jinsi ya kutafuta mitaji, kutengeneza zile business proposals, lakini jinsi ya kutunza kumbukumbu na kutafuta masoko. Na kila mwaka tumekuwa tunawafikia wajasiriamali mbalimbali na tumekuwa tunaitoa ile huduma bure, kwanza kuwa karibu na jamii, lakini pia kuweza kuleta impact kwa ile jamii ambayo inakuwa inatuzunguka. Kwa hiyo CBE kwa kweli imekuwa na tunawakaribisha sana, tunategemea tutakuwa na watu 300 na zaidi. Yeyote yule ambaye anaweza kuja tunamkaribisha kuja kushuhudia yale makubwa ambayo CBE imekuwa inafanya katika nyanja ya taaluma, tafiti na ushauri wa kitaalamu. Asanteni sana na tunawakaribisha wote.
Kuhusu mazingira ya biashara, kwanza Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kimetoa mchango mkubwa sana katika kuzalisha wafanyabiashara. Wafanyabiashara ambao walisoma CBE ni moja kati ya watu mashuhuri katika ufanyaji biashara hapa nchini. Kwa chuo chenyewe kimezalisha wafanyabiashara, lakini chuo chenyewe kinachangia katika kutoa elimu ya biashara na mara nyingine bila malipo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, wakati na wa saizi ya juu. Kwa hiyo inavyowapa wale biashara inawafanya waende wakafanye biashara zao kitaalamu, ambavyo inawezesha kupata faida na kupunguza umaskini wao. Lakini chuo cha elimu ya biashara chenyewe kimechangia katika kuboresha mazingira ya biashara kwa kufanya tafiti mbalimbali ambazo zinagusa mazingira yetu ya biashara. Chuo chetu kinazo tafiti nyingi za kuhusu masuala ya kodi, masuala ya sekta isiyokuwa ya rasmi, masuala ya uboreshaji wa viwanda, masuala ya ujasiriamali na masuala mbalimbali ya biashara. Na hizi tafiti zetu huwa zinapatikana kwa yote online, lakini katika makongamano yetu hayo huwa tunatumia kuwasilisha matokeo hayo tafiti. Sasa yanawasaidia watunga sera kwenda kuboresha sera zao kuakisi mazingira halisi ya biashara, lakini zinawasaidia wafanyabiashara wenyewe kuona fursa zilizopo, lakini zinawapa wafanyabiashara mbinu za kutatua changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba chuo cha elimu ya biashara kimesaidia sana katika kuboresha ufanyaji biashara na mazingira ya biashara nchini Tanzania.
Ya, ndugu waandishi wa habari, kama mlivyosikia, miaka 60 ni kama sisi ni watu wazima sasa hivi. Chuo kimefikisha umri wa mtu mzima, na kwa maana hiyo kama alivyotangulia kusema mkuu wa chuo, tayari namba ya wanafunzi imekuwa ikiongezeka kuanzia mwaka 1965 mpaka sasa hivi tumefika takriban wanafunzi 20,000 na kwa chuo kizima, lakini vile vile namba ya programu imeongezeka kutoka hiyo programu moja mpaka programu 60 na. Sasa ili kuweza kwenda mbele, kwa sababu tayari imeshaandaliwa hii dira ya miaka 50 ijayo, tunategemea vile vile kupanuka kijiografia. Kama mlivyosikia tayari sasa hivi CBE tunazo kampasi 4 kwa maana hii ya Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Lakini tunapoongea sasa hivi tayari tumeshapatiwa maeneo kwa ajili ya kupanua chuo kwa sehemu zingine, kwa sababu namba ya wanafunzi inaendelea kuongezeka na elimu hii ya biashara inaendelea kuhitajika sehemu mbalimbali za Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa hivi tayari tumeshapatiwa eneo Zanzibar, tunatarajiwa kwenda Zanzibar ndani ya miaka michache ijayo, lakini vile vile tumeshapatiwa eneo mkoani Lindi na serikali, tunatarajia vile vile kwenda Lindi, lakini pia tumeshapewa eneo Iringa, eneo linaloitwa Kilolo. Tunatarajia vile vile kuanzisha kampasi yetu kule kusudi kuweza kupeleka hii elimu ya biashara karibia zaidi na watu. Na hivi karibuni tunatarajia vile vile kwenda kanda ya kaskazini, Kilimanjaro. Kwa hiyo hii ni katika jitihada tu ya kuonyesha kwamba miaka 60 tunatakiwa tu, miaka 60 tumekuwa vile vile na elimu ya biashara imehitajika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kuna umuhimu zaidi wa kupeleka sehemu mbalimbali kwa sababu elimu hii inahitajika. Asante.